Ushaenda kwa concerts za nini? Za Matata huko?
Ndakosa mi shinda nao kwanza hiyo album, hii album ina drop soon, itegee mazee, utaichambua wewe mwenyewe utacheck, ni mbaya. Hata mimi nimengoja. Sasa nimewatishia, nimewambia ni aje kama wataki ku drop naweza leak, unajua niko na behind the scene naweza post wa release ama ni post.
Inatokea when kwanza?
Unaanza kublackmail watu, eh?
Inatoka when? Inatoka when?
Siko sure wana drop lini, lakini ni moto, ni mbaya, ni mbaya sana.
Wamedu makolabo gani?
So yeah.
Kwa sababu nika walienda kurecord London, eh?
Yenye naweza sema kuna mbili hapo ya Sauti Sol, kuna Sauti Sol mbili. Hizo zingine mngoje album drop mtaicheck. Isipigwe mavita.
Tuko iko nini? Hata huwezi tuambia jo.
Mm.
Niko nene. Oh, so kuna
Na last week tuliongea na Richi, ungemuuliza kama yeye anaweza reveal, inaweza kuwa better.
Oh, okay.
Mimi siwezi reveal.
Na understand. Na understand vile kuko nini. So vile tumesema leo inakaa the Americans wako missing. Na inakaa Americans basi waga wamechangamka. Because leo nafeel nika show apart from nini watu hawajachangamka sana, si ndio?
Yeah, but I also
Inakaa the Americans waga wamechangamka sana jo. Kwa sababu nani kuna huyu American mwingine anaitwa Natal.
no.
Brian Moturi. Ni aje?
Vipi vipi?
Uko Saudi eh?
Niko Saudi buda. Leo ndo mara ya kwanza naingia live bana.
At least unajua tukiona uko hapo na uhang kutoka kwa window tunafurahi. Huko ni serious.
Eh, huko ni mimi ni barista.
Alafu ulisema pia wewe ni nini? Wewe pia ni kabarista.
Mimi ni barista hata nikomboka ndio namalizia malizia.
Hako kahawa kanatengeza kwaje?
Niko akaka ni mashini tu hapa. Sijui nikikuja mtaani ni kupeleka mahali niwachukulie kahawa mkiwa nazaka hapo.
Si
Ah, sawa sawa.
Kuja tukunywe kahawa, tuwezi kataa kahawa.
Hatuwezi kataa kahawa.
So umekuwa ulisema umekuwa huko for how long Saudi?
Kweli kweli. Nashukuru kwa ndo niko mwaka pili namalizia hata nafaa nikuje hii mwezi inaingia sasa Oktoba.
Oktoba unakaa Kenya?
Ma date 20 huko ndio narudi sasa, contract yangu inaisha.
Oh, so unarudi Kenya permanently?
Eh.
Oh, okay. Na huku ushajipanga? Ama kwa nini hujatry kuhepa Dubai? Si niko sure experience ya Saudi si inasaidia Dubai ama Qatar ama zi?
Hata nafaa kuenda kwenye huo msee mwingine hapo Oman.
Oh, okay. Hiyo ni poa.
Eh, eh.
Hii pesa lazima tuitafute. Alafu hizi matorturing waga, lakini ni tricky kubonga hizo story ukiwa huko. Kama unaweza bonga? Cause mimi na feel kama mostly madem ndio kapitia more than maboy.
Naweza bonga. Madem ndo ukapitia juu. Juu hata hawakuwagi huku nje. Unajua sasa ka maboi wako na privilege ya kutoka kwenda mahali popote. Juu sasa kama mi siko restricted mahali popote. So natoka naenda shughuli zangu. Sasa dem unajua sasa yako kwa hao moja tu.
So hata dem akuweka infidel hajakubaliwa kutembea tembea.
Ai, uko ukiingia huku I think kulingana na hizo contract zao ukishaingia kwa mdosi wako uko tu uko permanent, not unless atoke na wewe vitu kama hizo.
Okay. Alafu demu wa Kiafrika ameenda pale na kafiga kazuri kamwarabu akajeo na figa kamenyonji kanaanza kuwa harass.
Mm.
Kwa hiyo kwa mademu wetu wanakapitia. Mimi ingekuwa up to mimi basi maboy tu ndio angekuwa naishia huko, mademu angeenda. Cause at least maboy nyinyi mnaishi.
Mm.
Cause mademu wanakapitia bana.
But
Nilicheki ile clip ya yule demu akirushwa kutoka kwa window nikasema zi.
Mm.
Ikae jo.
mostly mwaf our agencies wenye wako Kenya ndo wengi za madem box. Juu nimekuwa nikifuatilia hiyo story kiasi kiasi, unapata dem anatoka Kenya na contract kama ya nini ya cleaning, unaona? Akifika huku anaingizwa kwa kampuni yenye sasa anaenda kufanya kazi kwa hao. Unajua hata gava ya huku iwezi kusaidia. I think ndo maana gava zingili sana. Juu as long as umesign contract, unajua sasa wewe sign unafanya kwa hao, lakini wewe ukiangalia kazi yenye ulitoka nayo huko, ulitoka kama wakawa mall hivi, so inakuwa process bigi sana kufuatilia.
Oh. Yeah, naelewa, tunaelewa.
Hao ma agents ndio waga wanaleta noma. Kumbuka kuna dem mmoja alikutana na agent wake, former agent.
Alikuwa anataka kumtandika jo.
Alikuwa anataka kumtandika yani, kwenda kumkamata huo.
Kulikuwa na hiyo jo.
Mm.
Alafu kuna Peter Wesonga anasema Iko Nini akiwa Masai za Japan.
Yeah.
Mm.
Japan saizi ni saa ngapi? Japan saizi ni saa 12 asubuhi jo. So Peter Wesonga jo umeamka na sisi jo.
Mm.
Asante Buda.
Mm.
Uko Japan wapi? Uko city gani Japan? Ushapatana na Evans Musoka? Uko Japan city gani jo? Tuambie.
Mm. Acha niweke link anaweza join, but
Jo, tuambie uko Japan. Arigato.
Nihon.
Weza, kuna
Kunaendaje?
Ni aje, ni aje?
swali.
Eh.
Wewe ufanyaje ukifanya zile ma live video mix zako upati ma copyright hit na una copyright
Huh? Oh, ziko hizo huwa. Hizo huwa.
channel?
So unacheki hata live nilifanya jana haiwezi kukuwa watched by pretty much every other country in the world except Kenya.
Oh.
So kuna country, kuna so ile kitu naweza kukuadvise ni kama unajua artist na ile label wako signed to, so utatry kuavoid anything from Universal Music Group na Warner Music Group
Ah,
Mhm.
na Sony. Hizo immediately utapata strike.
Na hizi ma Afrobeat aliishi
Hizo hata hizo as long as wako signed to anything that's affiliated to Universal Music Group, utapata copyright strike.
kwa zile
Hawa wengine waga tu wana kunotify tu kwamba hii ngoma si yako, ni uko na copyright fulani, so wanakuacha nayo.
So unless
But hawa saa ingine ublock
yeah,
Oh.
Universal, Warner na Sony wao ublock.
Oh.
Mm.
Alafu Peter
it's like ni ngori.
Mm.
Wesonga anasema niko place inaitwa Kanagawa.
Ah, Kanagawa. Mm.
Yeah, so inaonyesha yeye amezoea kusikia hiyo Kanakuma Kanagawa. Kana nini Kanagawa.
Mm. Mm.
So shindo like jo, Mr. Ian.
Yeah.
Mm.
See like that friend of yours Kanarasa Kanagawa. Yeah. What happened to your friend? Your friend went to another country and
Yeah.
Which friend?
sina kuenjoy it, I know.
Mm.
Maybe your friend, unajua, because sisi wote tukienda place kama US alafu you become a criminal, your name becomes Kanarasa Kanagawa.
Mm.
Immediately there is a dude waiting for you. Place ya crime ni place ya kina self-made. No way, no, yani jela ni holiday jo. Cheki msana tengeneza chai. Self-made huko hujakubaliwa kuingia tu siku moja tu huko tu chapie tu ka kamera tu chukue tu video uambie say hi to Kenya iko nene alafu utoke nayo.
Ama ucommit inaitwa misdemeanor.
Lakini anaweza deportiwa later.
By the
Yeah.
Mm.
mwaf, mi nishaishikwa, nishai experience nini, nishaenda lakini ilikuwa siku moja tu. Kuna boy fulani ni fala hata sakangi kumuona mbele yangu, msee ni wa Sierra Leone. Sasa tulikuwa tumeenda club. Ni wale wasenye wakishalewa wanaanza madrama manini. So tumetoka club. Sasa tukitoka club, mostly Norway ma club wakianza kufunga makarau kuanga wana patrol tu hapo nje, yani kucheki cheki rada ni aje nini. So watu walikuwa wamelewa lewa ile. Ule jamaa sasa ameona makarau ameanza kuwavuruga. Alafu sasa mi juu niko na yeye nataka kumtuliza, tukashikwa wote mazee. Wakatuweka wote kwa hiyo ngori. Hata nilipigwanga fine ya kama 150,000 ya Kenya.
Oh.
Though hiyo do nilikataa kulipa, ilibidi nilifanya kesi karibu 6 months nikakujaga nikamada.
Yeah.
But experience ya huko yani nilicheki venye kuko yani. Si huko mazee yani na sielewangi hata jela like si jela.
Yeah, jo, cause
Hakuna mazee, si jela.
Ni mtaa fulani.
Ni mtaa tu fulani.
ile si jela jo.
Yani kitu yenye unanyimwa tu hapo tu ni freedom ya ku.
Cause nilikuwa nacheki kuna clip niliona msee anatengeneza, anaamka asubuhi kwa room, anatengeneza kakahawa, alafu anachukua bag,
Mm.
Mm.
alafu anaenda kwa ka laptop room, ka computer room fulani.
Mm.
Hey, US. Unaamka the first thing, the only laptop unaona ni msee iko ndethe jo.
Mm.
Anakuambia welcome to America.
Alafu zile choo zao metallic. Ah, hizo yani they just ni traumatizing yani.
States ni nini hicho? Aya, alafu watu wanaweza kwa hiyo ndio kwa solitary confinement ukiwa kama hata vile kwa tunasema ati how to get Avoid being anally raped, tukasema ati jifanyishe uko na shonde, utaend up solitary, so utaend up umechizi.
Mm. Yeah, huko sasa una cheese.
So ukishafika huko umechizi, kwa hiyo afadhali deki kwa rasa kushinda kuchizi. So nataka urudishe huko kwingine. Unacheki yani States jo crime zi.
Ah, shit.
Lakini place crime ni tricky jo, niyo place Brian yuko jo. Moturi hata usijaribu, usidhubutu.
Mwa huko buda unatia huko kuna vitu hata huwezi fanya, hata huko kuna vitu hawezi nini.
Huko kwenyu sinajua ni huko sina katwa mkono, sijui ukiiba ni mkono, kuna viboko za rasa kaa sijui umefanya nini.
Kuna viboko.
What? No, just English.
Anabonga. Anabonga na msee.
English teacher.
So kuna hiyo nini jo.
Mwaf, mwaf.
Yeah. Yeah.
Ndawapigia hiyo story ya Mlunje, na nitapatia Rapture I remix hiyo story. Sikuwapigia ya Mlunje nikiwa saa Ujeru. Hiyo saa nilikuwa nimeenda Ujeru maziara zangu.
Mm. Mm.
Nikapatana na Mkenya tu fulani fala, alinibia tu kila kitu, wewe tuseme ma passport nini madogo. Sio sijaelewa nia yake ilikuwa ni gani. Swali ni sanya, mimi nikakuwa niko stranded.
Mm.
Alafu Ujeru mazee ni country ingine racist mbaya. So mimi nilikuwa stranded mazee Ujeru, nimeenda kwa stranger wananiongelesha tu Kijeru ni nini.
Mm.
Yaani nikapiga hesabu sasa nashindwa nafanyaje. So idea ikakam, nikasema si kuna kuanga na Kenyan Embassy kwa kila country.
Mm. Eh.
Nikaenda kwa ofe, nikaongea na dem fulani, nikamwambia ni aje unaweza niokolea na address venye naweza fika tu kwa Kenyan Embassy ya Ujeru.
Mm.
Nikaenda huko nikapatana na ambassador. Ambassador kwanza ni Mlunje. Nikafurahia huyu ni msee wa mtaa nini. Tukabonga, nikamshow venye form kumeenda. Alafu ni mbuda, ni mtu mwenye ako kwa late 50s hivi.
Mm.
So tukabonga, nikamshow venye kuko, akaniambia usijali.
Mm.
So maju kuna venye ukikuwa na namba ya msee kuna venye unaweza trace msee. Sasa ule msee kuna venye tulikuwa tumebonga kwa FB, so nilikuwa naweza access namba yake, nikapeana namba yake hapo, wakamtrace.
Mm. Mm.
Alafu sasa wakamget, wakamshoni aje hizo vitu zenye ulichukua za huyu msee ulete hapa ama tukujie.
Mm. Mm.
Akasema ataleta.
Mm.
Sasa ikakuwa ni hivyo, ule ambassador akanijenga kama do, akaniambia ndio buy food, chill chill nini. Hiyo time nilikuwa nafaa kwenda Poland, like I think hiyo evening.
Mm.
So by the time ule msana alileta vitu zangu ilikuwa late nini.
Mm.
Sasa nikapiga hesabu ya kulala kwa hoteli. Ule mlunjana ananiambia usijali buda, we ni msee wa mtaani na ni boss. So hata sikuwa na
I can
Okay.
ngori.
already.
Oh shit.
Oh no.
Aya, sasa mimi nikapiga
I can already.
Hey, self-made wameishi 50 lifetimes.
sikia.
Eh, eh, eh.
Wacha tuendelee, wacha tusicheke, tuendelee.
Mazee.
Uh-huh.
Aya, sasa nilikuwa kwa embassy, nikangoja afunge job.
Sawa.
Sasa nikutembea, nilikuwa natembea tu Berlin, natembea tembea.
Mm. Mm.
Wakati alifunga job, tukatoka naye tukapitia base ya tei, akabai tei, akabai kuku nini, tukaenda mtaa.
Mm.
Sasa kuingia kwa keja, unajua mimi nikiingia kwa keja ya watu, kitu ya kwanza mimi usoraora, especially kama wewe ni msee kwa hizo ma 50 ama hata 40 hata 30.
Mm. Yeah.
Ukiingia kwa keja kama ni msee ni bachelor ama msee amemarika, yani kuna atmosphere inakushow hata mapicha hata ya mjunior ama ya mtu.
Mm.
Sasa nashindwa, keja yake inakaa ya bachelor fulani.
Mm. Mm.
Nashindwa msee ako kwa hizo ma 50 hawezi kuwa bachelor. Hii miaka yote man anafaa kuwa at least ako na kamtu. But nikasema maybe hiyo ni lifestyle yake.
Mm.
So tukaendelea, nikamuuliza, kwani hauna mtu? Akaniambia, nilikuwa na mtu lakini tulitokana. So mi keja yake ni bigi, so mi nashindwa, keja bigi ana stay solo. Sasa tukaanza kata maji nini food nini.
Mm.
Story kanoga. Sasa ikafika mausiku mausiku hapo mazee. Unajua ilifika mahali sana naanza kujiuliza swali. Sito ni bigi, masofa ni bigi.
Mm.
Yaani hata wewe mwenyewe ungeingia hapo ungeshindwa save chooni mbaya.
Mm.
Tulikuwa tumefinyana kwa kasofa kamoja. Sasa msee, yani amenisongea, tumekaa kwa kiti.
Eh. Eh.
Kiti ni kadogo, amekaa kando yangu, yani ame squeeze.
Eh. Eh.
Unaniget?
Eh.
Sasa mimi nilikuwa nashindwa. Mazee hata mtu akiingia hapa anaweza shindwa. Mbona mna squeeze kwa seat moja na masiti ni mob kwa seat, masiti ni nyingi, unaniget? Sasa mimi nikajua tu maybe amefeel fit ampatana na mtu wa mtaa, yani anabambika, unaniget?
Uh-uh.
Eh.
So akili hata ikuwa ifikiria kitu kama hiyo. Sasa tukaendelea kupiga tei, tunapiga tei.
Mm. Mm.
Kidogo kidogo nasikia mchana nikuza mapaja. Nikashindwa, hizi pombe zimeshika ama form ni gani?
Eh.
Unajua kuna ile design unakunywanga tei.
Eh.
Una feel ni kama Ni kama zimeishika, ni kama unasikia vitu zako, cause ni mtu mwenye huwezi muimagine anaweza fanya kitu kaa hiyo. Juu ni buda fulani hapo ampiga suti, unajua ukipata mtu kwa embassy ampiga suti yani.
Mm. Mm.
Ai, nilikuwa nimempea heshima yake tu yani, hata sikuwa nimemfikiria kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ai, akaendelea mazee, akaendelea. Ai, nikaona hapana mazee, si tei, ni reality jo.
Mm.
So venye niliona hivyo jo, nikaona niko kwake, niko Berlin, mimi sijui mtu.
Mm. Mm.
Sasa kitu ikakuja kwa mind, naanza kuimagine silaha gani iko karibu hapo, unajua.
Mm. Mm.
Sasa nikacheki hiyo mzinga tulikuwa tunakunywa, nikasema hiyo ndo silaha.
Mm. Mm.
Nilichukua hiyo chupa nikaipiga ikakuwa kama V. Unajua chupa ukipasua venye inakuwa kama V hapo mbele.
Mm.
Nikaambia huyu msee kuna options mbili mbili peke yake.
Mm. Mm.
Wewe uko Ujeru, si wote ni wa Afrika, si wote ni wa Kenya.
Mm.
So maybe kesho kwa news watatangaza kuna Mkenya alikufa mahali kwa building fulani huko Berlin.
Mm.
So wewe chagua option, either ni mimi ama ni wewe. Chagua kati ya hizo mbili.
Mm.
Ule msee alienda akajifunga.
Lakini matako yangu guzi.
Alienda akajifungia kwa room, nasema ni well pastor hiyo chief alienda akajifungia kwa room, akaniacha hapo.
Mm. Mm.
Ameingiza njeve, amejifungia kwa room. Sasa mimi nimekaa kwa sito, nashindwa sasa itakuwaje?
Mm.
Mimi nikaamka, nikapanga vitu zangu, nilitokanga kwake kama like 5 in the morning, nikaanza kwenda kwa train. Alafu unajua text nilipata kutoka kwake ni gani?
Mm.
Ati sorry about last night, lakini ukikuja Berlin unakaribishwa home nini nini.
Mm.
Mimi nashindwa mse kichwa yake ni mzuri.
Eh.
So anamfikiria naweza kuja Berlin alafu nimtafute ati ani host. Na mimi si ati nilikuwa na shida ya kulipa, sikuwa na shida ya kulipa ati place ya kulala.
Guy.
Yeye alijiofa kunihost, alafu nikaona ati ni msee wa mtaa, nikasema ah, kumbe mazee ni ngori jo.
Mm. Yeah, jo lakini buda umelive 50 lifetimes jo, na hiyo rasa yako jo watu wameiotea jo hizo.
But
People have plans for your ass, dude.
Man.
ile kitu inanibamba na huyo msee ni vitu, yani vitu zinaenda hiyo direction, ye bado anawapatia benefit of the doubt, like maybe it's you. No, this nigga wants to fuck you.
Yeah, this couch is too big, man. Like let's
Nini Zack, ushaiona
Yeah?
Zi mwaf.
msee uka respect msee venye anakaa, yani hiyo presentation nampiga suit, yani huwezi mdoubt.
Yeah.
deki juu ya heshima buda.
Hiyo itakuwa
But the thing is, ukisha kuna vitu 1 2 akishaanza kufanya, you are not waiting for confirmation.
Mm. Yeah.
Anza tu kumwambia buda, ile design ya Cliff, si Cliff huyu mzee nakwambia hapo mamlaka, kulikuwa kuna hiyo tabia ya Wahindi wanakamna mandai, alafu wanajifanyisha sijui wamepotea njia, wanakuuliza direction ya kwenda sijui wapi ni wapi, unamwambia ni hapo mbele, wakushow, oh, since unaenda hiyo direct, si uingie basi ukae tuishie hivyo.
Mm. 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 Mm.
Kuna siku saa huyo best anaitwa Cliff ameingia kwa hiyo ndai. Hata Max alishapatikana hivyo, But Cliff ameingia.
Yeah. Mm.
Mse every time anaenda kuchange gear, anaenda closer, anaenda closer.
Mm.
Akasikia tu kama paja kameshikwa. Cliff, simamisha gari papa hapa.
Hakuna vile utanitomba kwa matako leo usiku. Kwa sababu sasa ni Kiswahili sanifu.
Mse alitoa Kiswahili sanifu.
Yeah. Hautatia tupu lako ndani ya eh?
Hiyo ni kivumishi kisisitizi. Papo hapo.
Papa. Hey.
Yes, self-made. Ulisikia zile za ile fala ati no uko na kisima. Pia mimi niko na kisima. Oh shit. Hizo je self-made.
Mazee,
Lakini
Wamekapitia je.
ule msee
enyewe ni self-made.
Alafu
Self-made amekapitia.
nilikuwa na mrespect. Nilikuwa na mrespect, ni buda fulani
Mm?
mwaf.
hapo na heshima, mpiga suti mazee, hata mtu hawezi jua.
Mwaf.
Eh.
Kish.
Yeah, sema fish.
Mwaf.
Yes, fish. Ni fish ama fish ashatuacha.
Huyu selfie bado ako na story ingine,
Kish, kish.
Ni kish.
ashaienda. Huyu selfie na manudist. Pigia story.
Kuna story ya nudists pia. Self-made, jo connection yako iko sawa jo.
Iko kwa nudist huyu jamaa.
So tuambie nini ile happen?
Ati Kish unasemaje?
Anasema kuna story yako na manudists jo.
Ile couchsurfing ule kwa kini.
Oh, okay. Oh, sasa unacheki mimi venye nilikam Europa, niliget kuna app fulani unaweza tumia kutravel, una get ma host nini.
Mm.
So nimekuwa nikitumiaga hiyo app. So kuna time nilikuwa naenda Belgium, nilikuwa Belgium Brussels.
Mm, mm. Mm.
Nikapata mahost wa fiti mazee nini. Alikuwa ni mbuda tena, I think alikuwa I think around 60s, unaniget. So mimi si nimejua
White this time ama black? White ama black?
ni mlami, ni mlami.
Okay.
Haya, so mi nimefika Belgium fiti mazee, nafika kwa nimechukua address, nimeweka kwa Google Map, nimeenda hadi kwake. Kuingia sasa kufika kwa mlango, ananiambia ati lazima nitoe manguo. Unajua sasa mimi nashindwa aje mazee. Ndio akanishow ati yeye ni nudist na kwake mazee mtu akiingia lazima akuendeze mazee. Mazee. Sasa nikashindwa hizi ni gani? Hizi ni gani jo?
Pia ukavua tu kangodha. Ulishindwa hizi ni gani ukivua?
Wapi? Nilipenduki hapo, lakini sasa nikaenda nikijiuliza kwani kuna watu wanaitwa manudist. Sasa ndio nika ndio sasa najua okay kuna manudist, kuna wasee hiyo ndo life yao jo. Kuna manude beach.
Yeah.
Kuna manude beach huko, kuna wasee huenda, kuna wasee yani wanaenjoy kwa hivyo, so sielewi mazee.
Okay, alafu but ukipata na story self-made, make sure haujatumia hiyo jina nikapinduka. Unajua no, that's unajua tunashindwa hii inaenda wapi tena? Unasema tu nika
But unacheki huyo msee yeye si ati alikuwa na interest yoyote, yani alinishow tu in one condition, yeye ni mtu wa ndethe ndethe.
ndedhe ndedhe.
So ukikam kwake lazima uishi kaa yeye. So ukikam hapo hiyo ndo lifestyle. So ukiingia kwa keja yani ni hivyo mazee, hiyo ndo lifestyle. Wase wanaingia hivyo ndethe, mnapiga story.
Yeah, unaweza kuwa hapo unaweza kuwa hapo na yeye ndedhe, alafu akwambia let's watch a movie.
Si ati
Guy.
Then mnaanza kuwatch movie mkiwa ndedhe, alafu movie fanya ustedi si juu yake, alafu yuko like I can help you with that, alafu unaona sasa inakuwa ni a whole other story man. But kitu funny na self-made, we self-made unafaa kupatana nao kamlami. Ya kichora history yako inaweza kuwa funny. Steven Merchant. Yeah, Steven Merchant, umlami mrefu huwa The Outlaws.
Oh, wanini The Outlaws.
Yeah, pia The Outlaws, na pia I think alikuwa na movie, I think series kwa inaitwa Girls ama ilikuwa inaitwa ile ya HBO.
Ile nini na ile kuna moja alikuwa na Ricky Gervais.
Yeah, pia alikuwa ya Ricky Gervais pia ilikuwa gani?
Mm.
But Steven Merchant akiandika story ya mse inaweza kuwa funny.
Kuna
Cause yeye hujua kujienjoy. So hizo situations anaweza jiweka, inaweza kuwa like it inaweza kuwa ridiculously funny jo. But self-made hiza jo, wewe umekapitia jo. We umekapitia kukapitia. Yeah.
Mi kwanza wenye unishangaza ni hao mabuda mazee. Unapata mtu ako ka 60 jo. Sasa unashinda uko ka 60 jo mazee. Wewe uko kwa hiyo shughuli tena na uko ka 60. Hey, mazee.
Yes.
Yes, mimi nakuchapia yangu alikuwa ka lecturer fulani.
Alafu nini? Ian, ngoja kidogo.
Yeah.
Wacha tu shout out Mr. nini? Naitwa ngani? Kiswahili sanifu na Kizungu Mufti. Mr. Mobek, asante sana for the super chat.
Yeah.
Yeah, so ashatufungulia ka Kismat.
Thank you.
So mtu mwingine pia changamke kae. Mobek, asante sana.
Asante sana.
Naitwa ngani? Kiswahili sanifu na Kizungu Mufti.
Mungu mufti.
Kizungu Mufti.
Yeah. So Ian, uko unatuambia Jule lecturer alikukatiaga?
Jo, alikuwa hiyo age ya 60s. Na mi I think your time nilikuwa around I think 20.
You guys are starting to make me feel inadequate.
Yeah. I was like 19.
Yeah, unashindwa kwani hujaikatiwa?
Kwani I'm not a beautiful motherfucker.
You're not.
Zi. Huyo kwanza ni jamaa tulikuwa na chop naye. Yeah, niambia, ni aje? Siku hizi naona, namuuliza, siku hizi umepotea uko wapi? Nini nini nini? By the way kuna kamkutano nataka twende Sunday. Nikushow kuna beshte yangu ananiunganishanga mado. Nini pesa ya tei huwezi kosa. Niko like okay. Okay, all right. Saa tu ni Sunday unadu nini nini nini. Keshia place nilikuwa place posh. Ilikuwa ki sports house fulani. Tukaongea nini, you know I like young men, eh? And I really like to help them. Yeah. Hey, hey, what do you do? Hey, this is what I like. Young, young, young men. Young, young healthy men.
Yeah.
Hey, I mean, niko like, okay.
Yeah.
Where is this conversation going?
Saa hii job, I'm waiting for the job. Yes, it's good to hang out, and it's not bad. Is it bad? Yeah, naambia no. Huyu boys wangu amenyamaza, anashinda akiendaenda choo. Ni kama anatupatia space.
Space. So boy yako alikuwa nakupeana.
Yeah, boy wangu alikuwa ni pimp. I was being pimp, but Eh?
Damn, man. Your boy literally was selling your ass out, eh?
Yes. And I was there like, actually we didn't eat much because
Literally. Mm.
kitu ya kwanza nilikuwa na huyu msee, by the way, tuko place posh hivi.
Mm.
Niliambiwa ni come lunch.
Mm.
Amebuy samosa na chai.
Mm. Mm.
I'm already having a bad afternoon.
You know, he does not want your nini, your stomach full, because that might affect your ass.
Fool. You might shit on his dick.
We didn't.
Eh, enyewe iko nini nafanya watu wana confess yani like,
So after that msee aliniambia like, si tume exchange contacts, eh?
Mm. Mm.
Ati in case atafute huyu boys wangu
Mm.
anaweza nitafuta.
Can he bring you?
Yes.
Yes.
Ah, Monday ndio huyo. Ah, hiyo time nilidrop sijui wapi.
Mm.
I think West. Kwa ni convenience. Kwa sababu kuna
Ian patiana hii story vizuri. Niko sure alikudrop alafu akakuspank like that.
no, si walienda na hiyo ninja.
Eh, dude, are you sure you're not spanked as you left?
Yeah? No, I was at the back.
Like,
I was at the back.
Okay, we'll take your word for it. Eh?
So this nigga on Monday
Yeye anasema tu kweli venye iko.
Eh.
ni ashanicall akaniambia like, because that was on a Sunday. The following day akanicall akasema he really enjoyed nini nini, but pia mi nilikuwa natafuta like hakuna kitu tuliongea productive.
Mm. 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 Mm.
What could he have enjoyed?
Reproduction.
Maybe it's the way I was eating.
Non-reproduction.
Alikuwa ni enjoy tu.
Mm.
Akaniambia, "Can we hook up?" sijui nini. Ai, nikaanza kuona huyu msee, nikamcall nikamwambia, "By the way, I do not like your advances.
Yes, and the plans for your ass. Mm.
Eh, vile unakaa mjo, hapana."
Mm.
So tukapatana hii ninja yangu, ati, "We kwenda huko, nilikuwa nimekupeleka nini, ati nilikuwa nimekupeleka kwa connection nyingine wagwan, asa we baki na shida zako."
Eh. Eh. Mm.
He was actually mad.
Mm. Yes. Ian. Oko obdakange unafikiri nisipokutoba utatoboa. Utatoboa na mwingine, peleka hiyo matako maji.
But a funny thing, eh?
Matako
Is
Nini, wacha tu shout out the silent patron. Asante sana for the super, super chat.
Asante sana. Super chat, eh.
Atu wanasema nini Ian? Mm.
The funny thing is, eh, naonanga this ninja iko kwa some prominent offices, eh?
Mm. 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 Mm.
And I'm there like, ushaikuwa na siri ya msee and you're sure if you approached him, eh, hawezi kubali ama na pretend hiyo kitu ijai happen.
Mm. Mm.
It's one of those
Yeah. But kumekuwa na hizo rumors like a lot of Kenyans play for both
nini.
Mm.
sides, eh?
Mm.
Kwanza nini like this prominent Kenyans, ukisikia kuna story usikiaga huko like zawezi believe, najua.
Mm.
Alafu unapata like it's both sides. So like two political rivals, they hate each other.
Mwa,
Mm.
Lakini wote wawili hucheza both sides. So
Mm. So hakuna mtu anaweza patiana siri ya mwingine.
wote ni matwin sim wote.
Eh.
Ni wa Airtel.
So
So huwezi
mwa,
nani wa
mwa. Ni mimi Brayo.
Brayo, hiyo tu usijaribu, ukikatiwa Uarabuni panda plane utakatwa kichwa ba.
Nauliza
Huko hata
naulizaje? Ni kumaanisha Ian pia angekuwa kwa hizi prominent offices kama angecheza na rada.
si ndio je?
Eh bana, ningekuwa kwa Ministry of Youth.
ungetingisha.
Angeshangiti,
Yeah, angeshangiti.
Ninge
Yeah.
Sasa angekuwa kwa prominent office akitutingishia tila hapa hivi.
ama nominated nini, member of the Senate.
Yeah.
Ningekuwa nawakilisha, but sikuwakilisha, so niko hapa.
Yeah. Yeah, ingekuwa if you'd let someone else probe you, eh?
Kai.
Oh, lakini je inakuonyesha Kenya ni kama ile naoga ile Zack tukibonga na halaiki nikisema vile like a lot of old Africans died who are gay, they never came out of the closet.
Mm. Mm. Mm.
Like, because you can try and imagine like how many people are living a lie literally. Like hii raia tu just wants ass and dick and he can't do anything about it.
Mm. Mm. Mm.
So yani, so unapata tu time amekaa chini kwa like, Yesu Kristo nilikukosea wapi?
Yeah.
Mimi nataka tu makende lakini Mm.
Mi ninge si kwa ubaya, but I know this is going to be taken the wrong way and fuck you, I don't give a fuck.
Mm, mm. Mm.
Ningependa kukua na dem hapa hivi kwa live, dem ako open, atuambie kaa asha have experience ya eno na atuambie What the fuck?
Mm. Mm. Mm, mm.
Like, mwaf. Sijui kama usha kuwa constipated, huja kunywa maji for some time.
Yeah.
One day utake a shit and it's going the direction it's supposed to go na ni shida.
Na ni shida bado.
Now imagine something going the other way. 'Cause niko sure, like, unacheki vile screwdriver waga hizo threads zinaenda hivi.
Lakini tushaisema, I think tushaisema kwa iko nini that thing ilikuwa tunasema like girl gay is not real gay.
Yeah.
Because real gay is dude gay.
Yeah.
Because you're actually going against everything.
Really gay is good gay.
Every, like,
Yeah, because ama
Against nature.
nigga.
dem unapataga wamebuy tu vitu za kichali, wanazipak, wanafly nazo, unajua?
Ah, sasa
Yeah.
wanatumia the same canal.
Wanatumia the same canal. Huyu mwingine anatumia canal hata haijaifikiria hiyo story.
Yeah. My friend, mean, hey, ushakae kwa choo una contemplate what the fuck am I going to do?
Yeah, jo. Oh, lakini we tumeongea mbaya hata hatujasalimia best yetu jo. Natal ni aje jo? Hatujakusalimia hata, pole. Tuko hapa tu tunabonga juu ya screwing.
Poa poa poa. Sawa. Mnabonga, I know.
Ameamua tu
Tunabonga juu ya the real Kajitombe. Hii hata si Kajitombe, hii ni nini?
Mango.
Hii ana alikuwa na try kupelekwa place inaitwa Katombwe. Akasema siendi Katombwe. Yeah, Ian.
Kuna msee anaitwa Brian hapo. Ni Brian Gacheo.
Yeah.
Ah, jo, huyu ni msee mmoja tu ati na hangoutingi na watu waga. Mu hangout na hizi raya na sija.
Because kitu wagafani ni it's just normal dudes in quotes.
Yeah.
They just want that. That's all they want. And there is like so little you can do about it. Like that's there. Alafu vile nimesema, yani umsa amekuwa kwa closet. Like since nani Jomo Kenyatta inwe ile ndugu zanguni freedom. Umsa amekuwa kwa closet jo. Alafu saizi anaona these millennials, I feel like this millennial
I might die. Yeah, this is it.
Naweza mfungua boot.
can do something for me.
Kai.
Then inakuwa ni shida. So isa for the experience, man.
They're overthrowing governments. I can overthrow their ass.
Yeah, literally. Anaweza kubadilishia sheria hapo jo, ushindwe jo kunaendaje jo. So I think hiyo ni nini hiyo yeah, but lakini self-made amekapitia. Jira yeye anafaa kuandika movie.
Hey, huyu msee ni self-made.
Self-made wewe.
Mazee nikikuja Kenya na fan kwa hiyo kiti ya red na yangu itakuwa ni inaitwaje 1 part 1 2 3 mpaka 6 ndo tutamaliza.
Self-made righteous.
Story ni mingi. Hata kuna vitu zingine hata siwezi sema. Yaani natulia tu. Kwa live siwezi sema sana, kidogo kidogo tu. So
Umekapitia.
nimetima. Pengine Sagodi Generous alisema wewe itakuwa tu.
Lakini najua place self-made all to enjoy. Niko sure kuna box moja uliingia. Ni vile tu huwezi sema lakini.
Hakuna
Ndio hiyo sasa.
Unajua hata Yesu akikutest hivyo lazima at least pia wewe mwambie Yesu yenyewe, Yesu umenitest ya kutosha, acha tu nifanye tu hii.
shida.
Niende Jehanamu, Sodom and Gomorrah.
Unajua kwa nini kitu yenye naweza tu kukwambia, kama ingekuwa kuna box nimeingia, singekuwa hata na hiyo nguvu ya kushare. Unajua kuna kitu inaitwanga guilt.
Yeah.
Ukiaifanya kitu hata huwezi share na mtu tena. Kwa sasa kwa mfano history nasema, kwa mfano kama kungekuwa na kitu nishai do for example, huwezi kuwa na hiyo energy ya kushare kwa sababu sasa umeharibu mazee. Like kuna ile unaona msee mwenye ako guilty, ukikuwa guilty yani uko tu guilty. So mi yani kuna hiyo sasa ndio kitu nafanya pia na protect, cause kuna kitu unaweza do hata kwa under drugs, hata uko umetumia nini, utarudi sober na bado utakumbuka. So kuna vitu zenye hauwezi sahau mazee, hata ufanye nini. So itabakingi kwa memory, itakufuck up akili.
Alafu Brangecheo anasema ati lakini umo vijana wengi wanafunguliwa as ndio walipe rent. Yaani ufunguliwe ras alafu uishi umo, pia ujipendi. At least ishi Runda jo tuseme.
And you're still in Umo.
At least ishi Runda buda. Yaani una nini ndio uishi kwa kabed sita umoja. Ai. Watu wajipendi hii dunia.
Oh.
Tila Geshoro waga masai za Germany kasco.
Yeah.
Tila Geshoro, any relation to the Geshoros? That would be interesting. And if there is any relation, tunaweza pata part of hiyo mali. Kulikuwa na mali mingi. Sasa the Geshoros. Because I think majuzi kulikuwa nayo story ya wameamua warudi. Kuna do imekuwa frozen, I think in Georgia.
Yeah. Yeah.
Georgia, but Georgia the country. So ni do ya James Gichuru.
Oh.
Inaitwaga James ule wa KPLC.
Yeye na Okemo, na Brian Okemo.
Mm.
Mm.
Kwa ndio Brian Okemo, I think. Kuna do yao imekuwa frozen.
Chris. Sio Chris.
Okemo na Okemo ni Chris Okemo, Chris Okemo na huyo Kishoro.
Mm. Mm.
Do yao imekuwa frozen.
Ah.
So Brian, nini tunasema jo, hakuna vile mtu atapatiana rasa alafu aishi umoja. Kwa sasa tukiwa nini kushakunga wase wakibonga jua mse kupatiana rasa au sema jua anaishi place poa.
Mwaf.
Mm.
Ah, ule mse anaishi Runda juu yo nini warasa. Sijaisikia ati oh mse anaishi Umoja. Rudi ocha buda jozi. Hawezi risk hizo ma infection zote alafu nini. Nani alikuwa anataka kubonga? Kuna mse alikuwa amenini jo.
Mm.
Yeah, but tunacheki vile kwa tunalia the Americans.
Yeah, ni Kish.
Tunacheki vile Americans wamechangamka na hiyo nini ina super chat.
Kish
Mm.
Americans, thank you Americans, thank you.
Ah, unauliza hapa.
Mwaf, nikisha na bonga, nikisha na bonga.
Yeah, Kish unasemaje?
Nini yake inakatika katika, so at least.
Nilikuwa naulizaje?
Na Kish?
Mm.
Kish.
Vile knowledgeable sana ya US.
Ati?
Sijui hata hina shida ikikatika.
Inashinda katika, so
Ati nini US? Okay.
ama i type tu
Reconnect.
Nilikuwa US, ninakuwa very not about my
Type. Type.
type kwa nini?
US, unajua.
Kwa hii
Hata ni reconnect.
Type.
private, yeah.
Ama reconnect.
Ama reconnect, yeah.
Ama reconnect. Alafu Ian, one day when you decide to give us the real story, we'll be here for you, sir.
Yeah.
Don't
Wewe hujai kuwa na hiyo experience wewe?
kukatiwa. Funny enough, sijaikatiwa. I think I hope I put on a very inaitwa nini, strong masculine vibe, like don't fuck with me, don't fuck with me.
Ah. Mm.
I think hata ilinisaidiaga kuget cunt.
Mm.
Mm.
Like kuna kamtu nakumbuka nilikuwa nakatia tu ka Ian, nakumbuka kale kamtu kali, sijui kama nilikupatia hiyo story. Zako unajua story?
Mm.
Mm.
Kadem fulani nilikuwa nakatia.
Mm.
Mm.
Alafu kuna siku moja shaitokea kapata muki sijui akina nani.
Mm.
Mm.
Then she decided to cook and she was from the mountain, so she couldn't cook for shit.
Mm.
Mm.
Akapika dish ingine alafu haikuiva nyama. Nyama ilikuwa hiyo story.
Mm. A few stitches, this cow is back on the farm, eh?
I remember parts of that story, but I can't remember the person.
Sikia story. Ako kamtu ako.
Yeah.
But siku hizi naona kako happily ever after, so there's someone who appreciates that food. What the fuck were we talking about?
Holy like,
What?
Inaitwa medium rare kama haijaiva poa.
Yeah, alitupikia medium rare. Uko umeniuliza swali gani? Kwa sasa nimekumbuka huo nikapoteza rada. Tuko tunabonga juu?
Eh,
oh, alikuwa anauliza kaa ushaipitia hizo drama.
kuna raia ishai throw play catch na wewe.
Azizizizi.
Yeah.
Hakuna raesha nini.
Eh.
Mi ni ile tu yangu moja nini. When that mine was worse than you niggas. At least you guys got to talking.
Eh.
Yeah.
It ended at talking.
What the fuck?
A
Eh.
Dude was kissed on the neck.
nigga almost tried to kiss me. A nigga kissed me on the neck.
Ati?
Yeah. Mpaka leo sijaijua hiyo shit ilikuwa about what yani. Because I tried to play it in my mind like, okay, maybe he was dapping me and then ile kuleta shoulder akakam too close and he was taller than me, so there's no way angekuwa anatoshana na mimi ningesema ni hiyo dap ilienda vibaya, lips zake zikaend up kwa shingo yangu.
Okay, Jesus.
Alafu kwa sababu ni nigga fulani ile ungeleta ujinga ingekutandika.
Ningeleta ujinga ingenichapa. That nigga was twice my size. I was depressed. Nilienda kwa zile stairs, waga nilikuwa naitwa K2, K2 ama K1, one of those, hizo Baricho Road. Kwa hizo stairs nika hapo kwa hizo stairs for like I think 10 minutes, alafu nikaita cab na
Eh?
Life choices, ukashindwa
nikaishia. What the fuck is going on? Nikaitisha cab na nikaenda home. Niliacha wasee huko hata. They didn't even know I got home.
So kuna hiyo jo, kuna hiyo.
Yeah.
But kwanza hata nini, juu hata umefanya nikakumbuka hiyo story ya huyo dem. She get mshapata dem ka huyo, ule dem ana try ku, she's trying to do the right thing, but then she ends up fucking up.
Ati? Mm.
Because like that girl, she was just trying to cook, man. But then she cooked some shit.
Mm.
Yeah, shit haikuwa imeiva.
Mm.
And how
Alafu
Ndio nakwambia ni okay.
did you play it?
akina sio akina Muki,
Stop dissing the mountain.
Yeah.
That's called medium rare. It's very expensive.
Muki ni these niggas are real. Like Muki unajua vile he's so particular with the food, but somehow the dude still Ali make sure dem hajajua
Eh.
Mm.
Yeah.
the way iko nini.
Mm.
So sijui vile dem alikuwa distracted.
Mm.
Muki akaenda mpaka akamwaga dishi yote na akajifanyisha kule, hey, thank you. That was such a nice meal.
Mm. Mm.
Alafu unajua ikinanibongesha na kijaka iko ni nyako ni dwa nego. Dude, najua nyako ni dwa nego ni nini? Ni usanda kutudedisha. Kai, zile za kai wadhi dieo. Hapa tunaenda kuhara. Yeah, so kali try kunini jo, but she was just trying to do her thing.
Oh shit. No, I'm gonna ask this after the show because I'm trying to remember.
Okay.
Nikanini fulani hapo.
Mm.
So hiyo ni ushajua nani?
I have some guesses because hey, you guy, uko na list, eh?
Mm.
Yeah. I'm a
I
I think
Christian.
try to pull your
I'm a
it's
file.
Christian.
only podcasts. It's only stories.
Yeah.
It's for content.
We are just talking shit.
We're just talking shit. It's for content.
Yeah, my body count is 2.
Yes.
Myself and the woman.
Hey, yeah, it's too big.
Oh shit.
Ah, yeah.
Yeah.
Kuna zingine za
Ian, when do you like, I feel like this Ian dude settled too fast, eh?
mm.
So I don't know. I know it's a private question, but by the time you are settling, what was your body count?
Mm. Mm-hmm.
Ama you don't, you want to lie to us, you don't know your body count.
Ah, it was two.
Hey, just you and the woman.
Yeah.
Oh. But najua you at least you can. Inaitwanga ni multiple personality disorder.
Mm.
Eh,
So leo mkono ni Jacinta, kesho ni Wageshi,
ni Pamela.
Mm.
then kuna Pam.
Ninge ni Pamela.
Mm. Pamela.
So inakuwa ni hivyo jo. So tuko hapa.
Okay. Mm.
Natal na kameboeka. Natal.
Eh,
Colorado kuko aje jo? Uoga Colorado, si ndio? Leo ma connection za wasee ziko aje?
yes. Au unisikii?
Tunakusikia lakini inakatakata.
Inaenda ikikatakata, so tunasikia word moja moja.
So, any
Yeah, niko Colorado.
jo, kuna, oh, Colorado kuko aje jo?
Kabaridi kamekuja kwa umbali.
Oh, nini nakuja ka winter kanaanza kukam, eh? Walisema ni after summer comes ni fall. Fall ndio iko next.
Mm.
Mm.
Yes.
For fall ndio winter.
Yes, and then they spring back.
Fall and then winter.
Alafu kuna Brian alikuwa anauliza watu anatumia nini ati from the mountain they can cook for days.
We Mwaf.
Zizi kitu funny na I think mimi nilikuwa na hiyo rule, eh?
Mm.
And I think Mr. Ian, you met a couple of my whatevers, mostly from the mountains.
Yeah. Mm.
Did you ever eat any of their food? Mostly they never cooked.
Mm.
Mm.
Sindio? They just had bomb pussy. That's why mu ushinda nikiambia wase ati ni ujinga kusema madem wasapere hawana nini poa, because they had bomb, lakini cooking most of them no.
Mm.
Mm.
They were just cooking to kill. It was literally very bad food. Alafu I think it's cause vile mushinda nikisema juu ya the mountain,
Mm.
Mm.
they came from these empowered families where most of walikuwa na mboch
Someone was hired to do that.
Mm.
to do that for them, so they didn't know.
Yeah.
So the only thing was they could try to cook for you because una represent.
Mm.
You give them some good ish, they're like, oh, let me cook for you. Like, oh, please don't kill me.
Mm.
Na hata kuna mwingine alikuwa anatengenezea pancakes zingine. Oof.
Yeah, I remember those pancakes.
You remember the pancakes, eh?
My God.
My God. Alafu kwanza huwa pancakes ni afanya lazima to correct Zack.
Mm. Mm.
Last time ulisema, funny enough, mupenda all shades of black, but white, that's too far.
Mm. Mm.
Because kama wa pancake alikuwa light skin mbaya.
Mm.
This dude can remember. Alikuwa light skin mbaya, but alikuwa anapika pancakes zingine uko like, damn.
Mm.
Ish.
Alafu unajua anajitolea.
Mwaf.
Mm.
Lakini tumjaka.
Mwaf.
Mm.
Tumjaka tulikuwa tuna represent. Yani, like hakukuwa na shida, dishi ni perfect, whatever, everything.
Mm. Yeah.
Lakini WhatsApp ilikuwaga mostly the sex ni perfect.
Mm. Mm.
But the food part, you're like, I don't think kuna hata msap moja no I meet alikuwa anajua kupika. Did I ever meet? I don't remember.
Okay, so me, mine is kind of, I don't, I up to today, I do not understand what exactly happened.
Mwaf.
But the first time she cooked, It was like some dope food. Nikaienjoy. Second time, after a long time, that is like alipika, and then the next time amkam kwangu, maybe mi ndio nimepika nini. The next time she cooked, I was like, "What the fuck is this?" Unajua?
Msap.
Yeah.
Oh.
I was like, "What the fuck is this?" So sikujua what exactly happened. So kuna, I think kuna time zile tu wamechoka, wanadu zile za zinaitwa mashakura pamoja, kila kitu pamoja, and then boil. And then kuna time they actually take their time to do what they're supposed to do.
Yeah. 'Cause we WhatsApp ilikuwaga ni shida, but kuna msap pia kengine kalikuwa ananifanyiaga shopping, so pia ikuwa ni shida huko. I think yana nakajua na siku ameleta shopping ira ya ikikua, unakumbuka?
Yeah.
Yeah, this dude remembers that one. So yeah, so me I never had nini, like I knew they were more for fun than the cooking part. So yeah, but tumjaka tumluya hao walikuwaga na mambo bad. Ana anakuli. Kuna mjaka alikuwa ananijaziaga fridge like the whole week I'd be set.
Ati yeah.
Mpaka some other random bitch would come there and eat food here. Imetengenezwa na huyu mwingine. Yeah, this is so good. Did you cook? Because nataka ask, niko, yes. Yeah. Will you cook for me? No. Ilikuwaga hiyo nini. But
Yeah, zake hiyo ilikuwa inaitwa ni auditions. Okay.
yeah.
Yeah.
So kulikuwaga na hiyo. Kuna mtu alikuwa anasema mwaf sijui ilikuwaga nani. But so kuna kuwaga na hizo story. But that stereotype actually worked on my side where the girls just couldn't cook for shit. But siwezi sema ati in the bedroom they were shit. Hiyo ilikuwa bullshit. Like, yeah, but cooking, oh, ilikuwaga
It takes.
hata sikuwa na nini, sikuwa najaribu hata kuona wakipika, 'cause kuna tu kama huwa pancakes jo, kuna time nilikuwa nakula hizo pancake, niko too worried can't amka vizuri. Funny enough naamka vizuri.
I think I ate them once.
Yeah.
Kapata cholesterol.
Yeah.
Zile pancakes ziko na mayai ka sijui ngapi.
Ziko wanazipika bila mayai, mafuta mob, alafu zina burn,
No, ni mafuta mingi.
But without eggs.
alafu yeah, she just, I don't know how she used to do it.
Damn, that's
So she just used to be whatever. Alafu she was full of shit. We dem kitu moja sijaisahau juu yake ni kuna times unajua leo unaweza represent umecheza rough kama Stoke City, then the next day uamue kucheza kama Barcelona. Yeah, anataka Stoke City, anataka ni rough. Like, yeah, what was wrong today? Look like what? You not hit it there. You're like what? No, no. So ilikuwaga interesting sana. That's why nasemaga hizo stereotypes za nini waga ni upuzi.
Yeah.
Yeah, 'cause hawa watu wana represent, wanafanya Nairobi na kuwa livable.
Mwaf.
Yeah.
Unajua hiyo story yangu nilikuwa nawapatia ya kati ya mode, mi by then kati ya mode na kaingia box. Alikuwa anatufunzanga bio na chem. Sasa siwezi sahau mazee. Alikuwa anaitwa Madam Isabella.
Ukiwa seko
Alafu mazee, alafu sasa kuna mode mwingine
usituambie shule lakini jo, 'cause sasa itajulikana ni nani.
siwezi taja siwezi taja.
Yeah.
Sasa kuna mode saa mwingine alikuwa na mdai man, tulikuwa na beef naye. Yaani alikuwa hata kwa assembly, hata kwa dara kama akitufunza ataniongelelea mimi in parable. Sasa nashindwa, si useme tu ni mimi. Saa zingine anaweza nipata kwa huyo mode. Sasa anakuja kwa dara anafunza kitu hapa anasema some students I find them in teachers' houses. Sijui
Amekula moto na wewe mbaya.
Sasa nashindwa, si useme tu ni mimi, ni aje ulinipata huko. Sasa nakujaga tu ile za
Hakukuwa na kakichwa ngumu fulani hapo kaulize, "How did you?"
Na mkichapana na mode mnatumia protection ama ni kavu kavu?
ilikuwa tu ni na protection re hiyo dem, lakini alikuwa ni madam Titi man. Hiyo kitu siwezi sahau jo. Lakini ule mode alinikulianga ngori. Yaani ye speeches zake zote, point anything akimake, yaani alikuwa ananitarget, ananiattack. Ushaiona mtu, yaani mtu akutaji, lakini kulingana na hiyo speech yani ni kama hate speech, yani ana direct kwako vile anaongea tu. Alafu sasa wewe mwenyewe unajijazia tu. Kama hiyo example nimesema hiyo ati some of you students, your work is just to go to teachers' houses. Just to go to teachers' houses. Anasema tu hivyo. So mimi kwa akili najua tu ni mimi ndo ananilenga tu.
Kani mi yeye navaa tu kimask na kungoja kwa kona na kutandika proper. Na kutandika, yani ile inakuwa tu like some of these. Alafu unajua tu ni vizuri ni mimi kabisa, lakini the next day na deny, I deny like Alafu kwa nini kwa hii nini anapia hivyo?
Nani?
Achiki kwa
Kwa hapa hivi, eh?
Oh.
hapa anapia funny.
But hapo pengine na pia poa sasa sijui.
Acha niweke hiyo. Niko fiti.
Hatujui kitu ina happen.
Appearance iko fiti.
Tukikuona kwa inaitwa hii ya left side ni like the whatever unakaa poa, but kwa ingine unakaa straight hivi.
On the side.
I don't know.
I don't,
Ah, ni venye nimeka kama full screen na nini na tenje.
Oh, okay.
Sasa maybe nikisimamisha hivi sijui.
maybe try.
Okay, hatujui ni.
But yeah,
Mnanisikia sahi?
Try kuongea tuone.
nata.
Mnanisikia sahi?
Uko better saizi, uko better. Tulikuwa tunakuuliza Colorado kukoaje?
Oh, nimevaa Colorado
Bado inakata.
Aya, imekata tena, yeah.
Bado inakata. So hiyo ndio kutupatia cooking experience.
bado inakatakata.
Inakata. So Ian, hauje?
Na niko na headphone.
Jo inakaa ni connection to internet, si ndio?
Yeah, kwa ni internet.
Cooking experience.
Internet iko fiti. Inasema 10 10 10.
10 up, 10 down. Ama?
10 up 10 down. Hiyo for America ni kidogo buda juu.
Yep.
'Cause kama sisi tuko Nairobi na tuko 40 up 40 down.
No,
Na tuko Nairobi.
no, no, no. Hii nini yenu ni I think ni hii yenu.
Ziko unacheki kama mtu kaa self-made tunamsikia vizuri kabisa. Hata Hibiscus tuko tunamsikia vizuri kabisa. Ni wewe tu ndio states siku hizi nakatakata sana tu, si ndio? So ile time una reconnect, wacha tusikie story ya Ian kupikiwa. Jo Ian?
Kupiki.
Sawa.
Funny thing is ja.
Hujapikiwa?
Eh? As in, si nini? I think nimekuwa tu na very good luck na the women around.
Oh, okay.
'Cause hata kuna yenye nileta kwa hao yako and we were cooking some shit we couldn't pronounce.
Beef stroganoff.
I was some gnocchis. I don't know what the fuck those were. I think pasta from scratch. As in, it was sijui kama nilikuwa na date wase wamefanya culinary arts or something. Just used to impress a nigga.
Yeah, oh, okay. Okay. Yeah,
Me I don't relate na wewe.
'cause me, the funny thing is Western, Nyanza, good food.
Juu even the Yeah. Yeah, actually hata kuna mwenye nishaikuwa na yeye and she was like walikuwa nasema like ni staunch lesbian or something, kitu kama hiyo. Na ilikuwa I think it was kiwa night stand. So me, I didn't even expect shit. Siku expect alipata a glass of water kwake.
Hayo ulikuwa umeenda kwake?
Yeah? It's a long story.
Yeah. Yeah, zako nasikia hizo.
Yeah.
Oh, alafu kitu funny ni
It's a long story lakini tuko iko nini? It's not a long story.
kwanza self-made umenikumbusha kitu ingine. Kuna in 2017 kulikuwa na challenge fulani inaitwa For the Pussy. Hiyo nakumbuka. So kwa For the Pussy challenge, si mimi nikabonga juu experience yangu vile kwa time nienda ku drop dem, alafu the dude showed up and I had to reverse in high speed and go.
2017. Oh!
Alafu when I put that, I never checked the comments. So I find out kale kadem kako comments kamecheka, 'cause she can remember like the way I had to escape, man.
Oh,
Ilikuwa mtu wa miraba minne.
That was 5 years ago.
Some Luo dude was ready to whoop my ass. Akadem kanacheka hapa. Alafu ndio the worst thing about it is hiyo vile hata unacheki watu teta ati mademu WhatsApp ni wawake. Akadem kalikuwa kamchaka. Kamchaka kasupu kalikuwa work. Fuck.
No, what?
Jeez.
That pussy was work. Na vile nilihepeshwa. Muka gachini nakumbuka. Yaani ukiangalia the person and the pussy haziendani. Unajua ile like dem ni msupu lakini unashindwa sasa hii.
As you,
Yaani Yesu alimlikoseana Yesu na nini wewe? Hicho kifala. Lakini sasa guess huyo msee alikuwa anamdate juu ni msupu. Sio ndio story sasa Ian alikam kuniambia baadaye nilikuwa nafuatwa na kikarao fulani juu hiyo ninja. See, and you remember that story?
Damn.
Yeah.
The one you're telling me some dude used to. So that dude was telling Ian. Now, even that dude, when the dude was telling Ian about that, sio ilikuambia Ati yeye huyu ni yule na bla bla bla, alafu bla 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 ule msichana bla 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 ni kale kalikuwa na kalikukia nyama mbaya.
Hiyo dude alikuwa anatembea vifishi. No, alikuwa ameuziwa phone. Ya Nokia something. This was, I think, I don't know what series. Was it N95? There was that craze. So because alikuwa boys wetu, akajitetea anafanya media. Aulizwa nani nani nani, huyo unajua Makarios, eh? Makarios anatongoza nani na nani na nani na nani. So how it went, eh? So anasema ati yeye alikuwa amekuwa in some tule tu office maybe tu beshte yao. Akaambiwa sasa what you have to do sasa utapigia nini mapero na nini na tukuachili. Na hakuwa na haraka naye because walibonga na madhake. Madhake was supposed to bring some cash, eh? Juu aliona hii ni kesi tu atamaliza. But in the meantime alimkeep entertained na catalog yako.
Na hiyo yote
Curated pussies.
Yeah.
ni juu ya hiyo ninja.
Yeah.
Ati hiyo ninja ilikuwa na enough money to actually hire like a DCI. Enye in Nairobi unaweza dedishwa bila kujua, because I never felt anyone was following me. And this dude knew everything about me. Nilikuwa na do hivi, nilikuwa na do.
Because the dude alikuwa anatuchapia story and we couldn't confirm to him the girls because we were anambia, pa wenye anataja yani.
Wewe unajua.
I was like shit. Shit, okay.
Yeah, hizo siku tulikuwa tunazunguka Nairobi.
Uh-huh. Uh-huh.
What?
Uh-huh. Uh-huh.
But Nairobi has been safe for some time. Because ungaza kukitema vile ulienda Buru, mimi nilikuwa naenda Ungem and we were safe.
Mm. Eh, maze. Mm.
Hakuna siku. Me, I was more worried about getting a kipuncture than someone trying to take
Then the acupuncture.
Mm.
than someone trying to puncture me.
Yeah.
But hiyo ilikuwa inani stress. Like tukiingia pale hapo, tik, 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 tik.
Yeah.
Niko like shit, hapa taa ikiharibika yani.
Ikiharibika
Nijue nimeletwa hapa na ngono. Yaani kuna vitu ngono hufanywa na du.
kuna vitu ngono, si nilikwambia ile yangu ya nini that almost gave me a heart attack, and I was like freshly new from just, I think I'd bought that car less than 2 weeks, sindio? Tuka that time nakumbuka ni pia ka nini, one of yours is the one who came up with a plan. It is you we go to ST. You remember you told us to go to ST? So I went. It was me.
Ati one of yours.
Yeah, it was me. It's me. It was me.
Wako walikuwaga curated.
Yeah, it was me, one of Mwaf's, her cousin, and then one she was trying to hook me up with. A Costerian kwanza. We've gone to Westlands.
Oh, I think I remember that. Yeah, I remember that.
Tushaenda West, piga piga raundi kwa maclub. And then the chick I'm being hooked up with has asthma. And then that day she had an attack and akuwa amebeba inhaler.
Hiyo inhaler.
My nigga. So we had to drive from Westlands to, I think it was around Nairobi West, easy area too. Usiku. That time me hakuna mtu ameniambia ni asthma or what it's about, like what is supposed to happen.
Tafuta inhaler. Unajua tu ana dedi kwa gari.
Mi naona tu ana dedi kwa gari. Nigga, I was driving like a mad person in Nairobi.
The fuck?
Na ndio yani driving yangu bado ni ile ya kushikilia steering hivi na mkono mbili. Oh my God. I think hapa Nairobi West niligonga gari ya mtu, if I'm not wrong. Yeah. Kwa parking nikitoka. I was fresh, like kuna vitu mob sikuwa najua.
Oh. But hakusimama kungoja. Ulienda tu.
No, as in mtaani tushaingia sasa kwa estate, washaingia kwa nyumba, wameshachukua hiyo inhaler. Sasa tumeingia kwa gari, tunarudi hivi home. So ku reverse hiyo usiku nikagwara gari ya mtu kando kiasi.
Oh, yeah. Afu kahepa.
And my nigga, I'm right hiyo time bado na and then this nigga.
Nikafa.
So the next day tukakam kwako to were telling you the story, alafu unauliza if I tapped, and then unaambia dem eti at least to ease his whatever, ungempatia at least sijui nini. So tuko tu hapo tunacheka. Mi at that time hata angenipatia sidhani ka ningeweza kufanya chochote. We were just, yeah, I was stressed yani.
Ulikuwa stress.
Yeah. But sir, I think, yeah, and so nafikiri hiyo guilt ya vile ulimwambia hivyo, when we went back to the crib, I got some.
But nikumbukaga Costello. Yeah. She was like,
I was so thank you, nigga.
you see, I'm a good person. I'm a good person.
Yeah, so yeah.
Brian Muturi, unaona?
Swali.
Hmm?
Mi hata mwaki nilikuwa nataka kusema ni hiyo story ya Zack ya kupikiwa some shitty food. Buda, mimi nilikuwa nafanya dosta taja jina, kuna kampuni big hapo resto hapo Nairobi. Buda, unacheka ma chef, lakini akifika kwa resto anapika food fiti nini nini, lakini akifika kwako anakuchanganyia kila kitu hapo, unashindwa kama huyu ndo alikuwa anapika kwa resto bana.
Mchanganyiko maalum.
Oh. Si
Bana
amechoka na kupika, nao anataka kukupika
na
Ah, nataka kukupika wewe.
wewe sasa. Yeah, ama kama sivyo anataka umkule.
eh bana.
Ati consolation. D, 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 tulia, tulia.
Bottom line.
We Mwaf, niko na swali.
Yeah.
We Mwaf, niko na swali.
Juu sasa nyie mnasemaga in your
Nyinyi mnasemaga
Nani, nani?
hoeing days sijui nini nini.
hoeing days sijui nini nini.
Ni Kish, ni Kish.
Hold on, kuna mtu.
Kish, kuna connections mbili, I think that's why moja inaleta.
Eh, eh.
Endelea.
Ah, ziko
Okay.
Moja imetoka.
mnanisikia poa sahi?
Psycho sete.
Yes, iko sawa.
Ah, nilikuwa nauliza hiyo story mnasema kama wewe tuseme ulikuwa unasemaga ukisema in your whoring days. Hiyo phase iliisha lini? Juu mimi manze hata juzi nimejipata kwa ngori ingine hiyo Pakistan.
Uski iliisha tu like
Cause unajua Pakistan manze ni sex ni illegal. Lakini sijui ni wazimu gani alinituma kwenda kugonga demo wenyewe huko.
Wanataka kukatwa kichwa bwana. Damn, huko.
Si ndo nashanga ilishaje? Ni dawa gani hiyo? Ama iliisha miaka gani hiyo?
Kitu fani na mimi ni simu. I think simu ili play a role, eh? Like ile design, vile mjunior alizaliwa, si ndio? So mjunior wangu nilimake sure from like akiwa mdogo kabisa alikuwa anachukua simu yangu. So unajua ndiye aweze kucheza nayo mamate, lazima tu niache ikiwa open bila password and what. Now the danger was if I'm still hoeing around, now sintashikwa. So in the process blocked. I literally had to block people so that I don't get calls from them, get anything from them, and then just create your whatever.
Hiyo buffer.
So with time wanafeel, alafu wanaona, ufala, wakiona any picture ni ka profile ya mtoi, then wanajitoa tu. Alafu in the process ile like up, ile story sijui absence makes the heart grow fonder. Yani sasa in this time ni kama unatry kuwasahau, so the heart is not even growing fonder, you're trying to whatever. So from your time nika make sure phone yangu password inajulikana, like everyone knows. So unajua kama mtoi wangu jua password yangu, like everyone. So now kucheat inakuwa hard when you have someone there full time. But kama unaishi solo itakuwa hiyo naweza kuambia endelea tu kuenjoy maisha, because hiyo tu pia si ati siwezi kuambia ati I'm having the time of my life.
Just go to
Of course sometimes I miss my youth days. I just snap out of it. Najua like kuna time unakuanga like I wish, then uko like snap out of that shit, concentrate.
Eh.
Like there's nini.
Hadi kuna time fulani hapo kwa iko nini huu kidogo useme maneno mengine ufai useme naonaga, alafu unajipiga breaks.
Yeah, kuna kuwaga na hizo. But Erwin niaje? Good morning Erwin. Acha tuone place Erwin yuko saizi ni saa 2 asubuhi jo.
Poa sana Mark, mambo?
Tuko poa, tuko poa. Ushafika job?
Ndio kuamka leo, niko mtatu.
Oh, uko mtaa. Hata ndio nachiki internet yako iko sawa kabisa.
Oh, ni saa tu eh.
Ndio imenipata home, so net iko sawa.
Oh, jo kusaina ka internet ya Australia jo ukiwa kejani ni poa tu.
Yeah, shared wifi haingiani.
Kuzikiwa jo, cause mara mob zile tumebonga na wewe suaga. Erwin aje? Sema tusikie. Inakuwa inakatakata, but leo iko sawa kabisa.
So unajua most inanipatanga kama niko job, like niko kwa barabara maybe, so kwa barabara net inakuanga shit.
Ulisema huko area gani?
Sine.
Uko Sydney eh? Kwanza tu umenikumbusha kesho nafaa kupigia nani jo? Nafaa kupigia ube state mwingine wa Congo
Kongo.
Mm.
Najua nini? Around time Ian, when you're going through your ish, I was also going through something like his mentor alibaki amenini, so ilikuwa imemess kabisa. Ule msee alifanya akaanza kufeel ni kama Australia ni home.
Okay.
Mm.
So he was going through some ish and so unajua the way this life shit comes at you, man.
Mm.
So there was that bullshit, man.
Yeah, man.
Sorry for taking you there, man. You know.
No, it's fine.
So Erwin, niaje?
So leo ni kutulia tu.
Poa sana Moshi. Leo ni kutulia tu, kamvua naye huku.
Oh, kamvua kwa wingi. Alafu nini? Wewe ni msee wa kuwatch futa ama zi?
Kabisa lazima. Mimi ni msee wa Man U, nasikianga mkidis Man U hapo mnaongea kiatu tu.
Mnacheza Saturday ama mnacheza Sunday?
Sunday derby kwanza.
Sunday.
Man City.
Eh.
Sunday tuko na Man City.
Mko na the Viking.
Kabisa.
Ah, I hope the Viking. Viking tafadhali fanya kazi yako.
Jesus.
Ule Viking lakini mambo bado. Wow.
Jesus.
That nigga.
Mimi nitakupigia simu Monday asubuhi kama tumewanyorosha.
Mko wapi? Mko Trafford ama mko kwao?
Hatuko away.
Mko we?
Ah, mnaenda kunyorosha.
Ah, wazi wazi jo. Hapo Haaland anaenda kuchapa makarate zingine. Unajua ndio shida ya Haaland. Like ini bao anyone else ishaenda.
Unnecessary. Eh. And then he has to do it.
Ataichapa hapo mpaka Steven Seagal is somewhere like I need to write that for the movie, but that ule msee ni mambo bad kabisa.
Eh?
So
Yaani mmesahau mnacheza na Tottenham na unaongea venye unataka.
Azizi Tottenham wachikisia atu predict.
Hii si tunatulia.
Si tunaongea tu za wengine.
Hii yetu na Tottenham utaisikia next week.
Utaisikia.
Na utaisikia kama tumefanya kama tujashinda ni kaa hata haiku happen.
Kama tumeshinda. Kama tumeshindwa tutakuwa tumenyamaza kama mtungi jo. Mr. Beno Peo.
Mimi ndo wanulia tu handkerchief Monday asubuhi kama mmenyorosha. Kumbe yenyu ni kesho Sunday, nawapea sadaka, muende mtolee sadaka, muombe Mungu asante kwa kulimwa.
Sawa sawa, si hatukatagi sadaka. Jo, tunasema tu hivyo tu nini. Huyu Beno pia ameenda wapi? Ni kama mega kamera ikiangalia juu alafu akajipea shughuli.
Mwafu. Mwafu hii ni iko nene maze. Kisha nafaa tuambie hiyo Pakistan kuliendaje? Kuna kitu hajatuambia.
Msi anaendea.
Kuna kitu hajatuambia
Msi asahau story.
Maze, hii ni iko nene.
yenye Kish, hii kitu ya Kipakistan uligonga na ilikuwa ya Kipakistan ama ilikuwa ya Kiafrika?
Ah, ilikuwa ya Kipakistan.
Yeah, ya Mpakistan.
Yeah, ya Pakistan.
Ah, ujipendi wewe.
Lakini sasa
Kiuno ndogo nini hivyo. Koka.
Ujipendi.
hata nilikuwa nauliza self-made by the way, nilikuwa namuuliza ma advice nikiwa huko.
Na so
Yeye hata ndo alinitupanisha by the way, akaniambia pita nayo.
ulikuwa wapi? Ulikuwa kwako ama ulikuwa kwa hoteli? Ulikuwa kwa hoteli ama kwake?
Lazima ubook hotel, lakini hoteli lazima iko hoteli special juu unajua mkishikwa na makarao hiyo ni prison time mzee.
Ziraya. Eh?
Cause ni illegal.
Oh.
Yeah. So lazima mtafute zile mahoteli za matourist juu huko
So mlikuwa? Oh.
kuzikienda place za kawaida, hata mkienda kani hizi hoteli za kawaida nini, lazima mkuwe na zile ma marriage certificate kuonyesha mko pamoja.
Alafu alikuja na buibui.
Aya.
Hapana, hapana, kuvaa wanavaa tu kawaida, wana ile Uislamu tena ya ndani.
So alikuja tu kwako tu ile anaonekana vizuri kabisa.
Yeah. Alikuja tu kiroho.
Alafu sasa hiyo husband wake yuko like my wife is a hoe. My wife is a hoe.
Azizi alikuwa hajaolewa,
So anaona tu kanaingia tu. Oh, ni boyfriend alikuwa anazusha.
ni dem. Ah, sasa ati boyfriend, yani unajua ni ile ufai kuwa kama uko na boyfriend na mfai kufanya ene, ni baseline illegal. So ni ile tu anakuja tu kama ile kutembea tu, sababu hiyo hoteli ingine ili have ni book hotel ingine hiyo sasa ndo at least wako na easier rules. Lakini manze
So haizi wika, haizi scream.
Ulikuwa Pakistan for how long?
nilikuwa for 2 weeks or something. Yeah.
Ah, but you are tourist.
Yeah, jo. Si ndo nashindwa like, lakini jo, mi kuna place siwezi tafuta ngono jo. Place kama sijui Pakistan, sijui Iran, hata erection siwezi tafuta jo.
Hata erection siwezi tafuta.
Yaani,
But sawa madem sasa ni wale waga na hiyo Coca-Cola shape.
yeah. Lakini place kama Norway, wewe uko nini? Mr. Selfmade. Norway, Sweden, huko tunakuja na ubaya jo.
Yes. Yeah.
Lakini huko kwa kina Erwin ogopa. Cause nini? Shida ya Australia nini inaweza vua ngoza alafu kanyoka katokee.
Tarantula.
Yeah, jo. Ama hizo jo. Ama nipate kile kiliza kibigi kwa wall.
Ama
Alafu kinione nikiwa ndele kiniulize uko na nia gani na mimi jo.
kangaroo hop juu yako kikiwa tu zake.
Hizo ama kangaroo.
Kangaroo unajua hizo
Erwin, uko ushapata na kikangaroo alafu waga zimeunga.
afu hizo fight kama mse.
Jo. Ni kazi na kuwaga na every day ni chest day jo.
Tu tu tu.
Kwa makangaroo zoga zimeunga.
Uliona ile imeshikiliaga dogi a full Nelson yani.
Jo. Mpaka msana kamkuipigia, kuipiga piga. So Erwin umezipata?
Hizo za kupigana hizo za kupigana hizo
Eh?
Ati?
zinapiganga watu zinakuanga moja moja, sio kila Ali.
Oh, na network yako imeanza kupotea.
But kangaroo ni
Network yako imeanza kucheza cheza.
Hey, naweza itake personal.
Eh?
Umeenda tu greener pastures, unapigwa na wanyama hiyo nchi.
Yeah, man.
Yaani hata wanyama wanakuambia rudi Africa.
Mi ile kitu ilinibamba ni ilikuwa imeshikilia hiyo dogi ya full Nelson, yani nikawa msee kabisa mpaka huyo msee kama kaiwai right ndo ikawaachilia.
It's just what choker or something.
Eh?
Ina nini hicho?
Eh.
So alafu nachiki 3 hours imekatika.
Lakini Zack na Mwaf,
Yeah.
naonaga mko knowledgeable sana about states, sijui county hii nini iko wapi, state iko aje, nini nini. Mjai fikiria kupiga round hiyo states kwanza? Wewe Zack, unajua I think Mwaf ushaitembea, but Zack sijui ni aje unaga hata ile tamaa ya kuona.
Ne, Mofa shaenda. Mi mazee niko na hiyo, nilikuwa na hiyo tamaa, but ile madhara uwaga nini kwa embassy nishaipitia once. I'm not going through it again. Like no,
Lakini kitu funny ni nini? Kuna watu wamekuwa kitu enjoy kama like one day kitu tunaweza fikiria kukuja kudo like an IkoNini live. Yeah, that would be good. Unajua like it's
yeah, it'll be like I have family there, like I'm dying to see them.
yeah, so
So one day, like at least najua next year, the beginning of next year,
Mm.
yeah.
that's part of the plan.
Because even for the sijui kama nili understand hii concept ya summer bunnies ukweli, but yeah, for the Kenyans in the US wale wana plan kukuja Kenya hivi, fa kujua tuna plan kuduki live show fulani like December, si ndio?
Mm.
Tutadu like on ground.
Mm. It's not tuseme tu wenye wako abroad.
Wow.
So of course pia huko Kenya you are
'Cause yeah.
I think hata mi na self-made tutakuwa.
invited, like everyone is invited. It's going to be like our first major podcast live on ground.
Mm.
Acheki, and it's going to be crazy. So we're just thinking of venue. Then tukishapata venue na date tutawaambia. Kuna msee asha book ticket na bado iko majuu, anaitwa Mr. ni Kiswahili sanifu na Kizungu Mufti,
Kizungu Mufti.
Kizungu mufta.
aka Mobek. Yeye ndiye anatuharakisha kabisa hata juu ya kufanya hiyo nini, so tuna plan kuifanya December, si ndio? Yeah, so kama utakuwa Kenya December, make sure tokea. Na pia uko Kenya na we ni fan wa IkoNini, Natal utakuwa Kenya? Yeah, Natal pia nakata kwa Kenya. So tuna plan kuido live moja. So now things tunafikiria, number one ni venue, alafu apart from venue tunafikiria length, because we want to make it worth your while. Alafu tukishafikiria venue na length, now we'll come up with the pricing. Although the pricing nafikiria inafaa kuwa toa ndugu toa dada, kutakuwa na minimum, alafu sasa mtu anaweza toa kila anatoa, si ndio?
Ndugu. Yeah.
But itakuwa worth it. Like the few people who show up, they're going to enjoy, si ndio? Kwa hata leo the few people wali show up on Friday wali enjoy session ya IkoNini.
Mm.
Ilikuwa short but it was a good, it was a nice one considering everyone else decided now it's Q&A.
Ilikuwa short, but yeah, it was a nice one.
When did your grandmother go to India? My grandmother went to India in 1920. And you know that people used to shit in the streets. That's why my grandmother is
Why did Kish go to Pakistan?
Yeah, unachiki Lotona anasema Lotona anasema tukienda US itakuwa live from sitting room yake.
No, nice.
Yeah, tujali location, venue.
Yeah, jo. Yes, si tuko nini, tuko alafu nachiki kwa tunalia Americans watokee, because Americans wakitokea jo wamechangamsha inaitwa nini?
Mm.
Super chat, super chat.
Super chat. The Americans.
Yeah.
So vile tumesema ni time yetu ya kuhepa.
Mm.
So like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Kesho kutakuwa na that short show ile tulifanya live, si ndio? I think maybe tutaishikanisha na the 1 hour ya the first hour ya hii, si ndio?
Yeah.
Mm.
So hiyo ndio itakuwa intro. Like it was very good. It's like 16 minutes long, but it was super good.
Mm.
We enjoyed being in front of a live audience. We learned a lot. So tunajua like when we are preparing for the other show, we know the things we need to do to make it even better. Yeah, but the few people walikuwa hapo wali get that IkoNini experience, so that was good to see. So saizi zako nenda kudoze.
Hivi vibaya sana.
Mi kitu funny ni naenda kusikiza ngoma tu. Saizi sana ndo naenda kufurahia hii shit yani, like hata kufurahia for at least 1 hour nikikunywa katiabe hivi ndio nilale.
Maybe inafaa kufanya hivyo, but yeah, I know I have a long day tomorrow.
So nataka kudu hivyo ndio ni doze, alafu nicheki, oh shit, alafu kesho niko na tennis asubuhi. Fuck. I think naenda kusikiza ngoma kadhaa. One cup of tea, ngoma kadhaa. Then kesho nikipeleka mtoi tennis nitakuwa tu Itakuwa like, So kuna wale mabuda atakuwa like, he brought his kid and he's just there with the headphones.
Yeah, okay. Yeah, okay.
Yani, yeah, 'cause lazima nizitry. Yeah. So lawacha tuseme mara ingine jo. Blessed 112, asante sana
Asante sana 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 sana.
for this. Yeah.
Guy.
So yeah, tukimalizia ni episode 17.
17.
Funny enough, hatukuambia watu ni 17 ikianza.
17, yeah. Yeah.
Yeah, so next week tuko legal.
Yeah.
Yeah.
Yeah, we are of age.
Saizi tuko barely legal.
Barely legal, sir.
Ama next week ndio tutakuwa barely legal. Oh, pia Blessed 112 atakuwa there in December. Watu wengi watakuwa
Nah, karibu, karibu, yeah.
Karibu.
I'm actually, yeah.
sawa.
I'm looking forward to it.
Ati Lotona ananiita soccer dad. Si mimi ni tennis dad. But nita soccer, yeah. Yeah, I'm a soccer dad, whatever. Yeah. Sato inakuwa like time ya kuinteract na kamtoi, at least kafurahia furahia. Yeah. So yeah, tukimalizia episode 17 tukisema iko nini.
17. Iko nene.
Eko nene.
Iko nene.